Kama unaandika, unaweza ukaandika kichwa cha somo, kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Unaweza ukaandika hivyo kwa kifupi. Najua tunaendelea na somo kwenye semina linalosema nguvu ya ufahamu, maarifa na hekima ili kulifunua kusudi la Mungu kwako, kusudi la maisha kwako. Sasa mstari wa 6 na wa 7 waraka wa kwanza wa Petro, somo fupi linasema kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Narudia tena, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kichwa cha somo kifupi kinasema kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Amen. Amen. Ukisoma kwenye hii sura, Petro anawasihi wazee, anasema anawasihi wazee walio kwenu. Na hawa wazee aliokuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha viongozi. Kwenye Biblia ukisoma hasa Agano Jipya, ukisoma wazee, mahali pengine anamaanisha wachungaji, mahali pengine anamaanisha wale viongozi wa makanisa, viongozi wa makundi. Amen, amen. Anasema na wasii, ukianzia mstari wa kwanza anasema na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Anaanza kueleza, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimisha, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo. Sasa utaona pale chini akieleza maadili ya hawa wazee, majukumu yao, anawaeleza wanachotakiwa kufanya. Afu ukiendelea pale chini kidogo, anawaambia na vijana walioko ndani ya kanisa, anasema watiini wazee. Alafu anasema naam, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Amen. Na huo ni mstari wa 5, anazungumza hivyo kwamba anawaambia vijana, alafu anawaambia nyinyi nyote jifungeni. Baada ya kuzungumza na vijana pale, nukta inawekwa, alafu anazungumza na kanisa zima. Anasema nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Unyenyekevu anaosema kwenye mstari wa 5 ni ule unyenyekevu wa kunyenyekeana sisi kwa sisi. Unatambua nafasi ya mwenzako, unatambua umuhimu wa mwenzako, unatambua umuhimu wa mwingine, ndio anaozungumza pale. Lakini unyenyekevu anaozungumza kwenye mstari wa 6 ni tofauti kabisa na ule aliosema kwenye mstari wa 5. Unyenyekevu wa mstari wa 5 anazungumza juu ya kunyenyekeana sisi kwa sisi ili tupate kuhudumiana, kwa sababu tusiponyenyekeana hatutatambua nafasi ya mwingine. Kila mtu atataka kuona yeye ni bora kuliko mwingine.
Kwa anawaeleza umuhimu wa kunyenyekeana, na anasema unyenyekevu wa namna hiyo, kujishusha kwa mwenzako. Anasema huo unyenyekevu unafunguaga mlango wa neema. Mungu huwa anawapinga wajikusao, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Amen, amen. Unapojikuza maana yake unaruhusu kupingwa na Mungu, sio shetani. Mungu sio shetani, Mungu. Mungu anakupinga. Anaposema Mungu anakupinga, maana yake nini? Maana yake unapojikuza, yale ambayo Mungu alipaswa kutenda kwako anayazuia. Ule uwezo aliopaswa kuachilia ndani yako anauzuia, kwa sababu anagundua utautumia kwa kiburi, utautumia kuwatendea wengine vibaya. Kwa sababu hiyo anakupinga. Lakini anasema huwapa neema wanyenyekevu. Sasa unyenyekevu anaosema pale ni tofauti na huu niliosema. Anaosema nyenyekeeni, angalia ule mstari wa 6. Anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Sasa unyenyekevu huu wa mstari wa 6 ni tofauti na ule, na huu ndio tunaenda kujifunza. Kama mnanielewa sema amina. Kumbuka kichwa cha somo kinasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Anamaanisha nini? Anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, anamaanisha nini? Maana ya kwanza, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, maana yake jiwekeni chini ya mamlaka ya Mungu. Amen, amen. Maana yake jiwekeni chini ya mamlaka ya Mungu, chini ya Mungu mwenye mamlaka. Uone bila Mungu huwezi kufanya chochote. Nahitaji msaada wa Mungu, na pasipo Mungu mimi sio chochote. Hiyo ndiyo maana ya kunyenyekea. Kwenye huu mstari anasema nyenyekeeni, anakuonyesha na mahali pa kunyenyekea. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekea, lakini mahali unapopaswa kunyenyekea ni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Maana ya kwanza, maana yake jiwekeni chini ya mamlaka ya Mungu iliyokuu. Jiwekeni chini ya Mungu mwenye mamlaka. Unajiweka chini yake. Usijione unaweza. Unajiweka chini yake, chini ya mamlaka ya Mungu. Anapozungumza juu ya mkono wa Mungu, kunyenyekea watu wa Mungu ni kujishusha, ni kujiweka chini ya. Sasa anapozungumza mkono wa Mungu, maana yake mamlaka ya Mungu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana yake jiwekeni chini ya nguvu za Mungu. Jiwekeni chini ya msaada wa nguvu za Mungu. Mkono wa Mungu unawakilisha nguvu za Mungu. Jiwekeni chini ya msaada wa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Jiwekeni chini ya msaada wa nguvu za Mungu. Mjishushe, mtegemee nguvu za Mungu kwenye maisha yenu. Msitegemee nguvu zenu. Msitegemee utaalamu, uzoefu, bali mjishushe na kujiweka chini ya nguvu za Mungu. Kwa nini?
Kwa sababu maandiko ukisoma yanasema hivi, nasi tunalindwa kwa imani, tunalindwa kwa njia ya imani, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisoma maandiko kwenye hiki kitabu cha Petro, waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, anamaanisha mjishushe na kujiweka chini ya msaada wa nguvu za Mungu. Hili ni jambo ambalo linakuwa moyoni mwako, sio mwilini. Moyoni mwako unajinyenyekesha kwamba ninahitaji msaada wa nguvu zake, nguvu za Mungu. Kwa nini anataka ujinyenyekeshe chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ambao nimekwambia maana ya kwanza ni kujinyenyekesha chini ya mamlaka. Maana yake ni kujiweka chini ya mamlaka ya Mungu iliyo kuu. Maana ya pili ni kujiweka chini ya msaada wa nguvu za Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize kwa makini. Maana ya tatu, anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana wa Mungu ulio hodari, anamaanisha nini? Sasa hii maana ya tatu ni kama vile inafunua juu ya mamlaka iliyo kuu ya Mungu. Anamaanisha hivi, mnyenyekee chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na neno lake. Uwepo wa Roho Mtakatifu. Unisikilize mtu wa Mungu. Ndio maana kwenye Agano la Kale mahali pengine badala ya kutumia nguvu za Mungu au Roho Mtakatifu anakuambia mkono wa Bwana ulinichukua. Amen, amen. Mnyenyekee chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na neno lake. Neno la Mungu limebeba mamlaka. Neno la Mungu ndilo linalofunua mkono wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Sasa anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana nyingine ya tatu ni kunyenyekea chini ya uwepo wa Mungu, chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na neno lake. Unanyenyekea chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na neno lake. Sasa kwa nini tunyenyekee namna hiyo? Anajibu kwamba tukinyenyekea namna hiyo ili iweje? Anasema ili awakweze kwa wakati wake. Neno awakweze, lile neno ili linatoa sababu kwa nini unyenyekee. Unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili akukweze. Ili akukweze maana yake ili akuinue. Amen, amen. Maisha yako kama yalikuwa chini yainuliwe na Mungu. Ndio maana ukinyenyekea chini ya msaada wa nguvu za Mungu, moja ya kitu nguvu za Mungu huwa zinafanya ni kumuinua anayezitegemea. Ukinyenyekea chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na neno lake, moja ya kitu Roho Mtakatifu huwa anafanya kwa mtu anayemnyenyekea ni kumuinua. Ndio maana ukisoma maandiko inasema na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Maana yake huyu ambaye maisha yake yamekandamizwa, yamefungwa, familia ambaye maisha yake yamekandamizwa, yamefungwa, mtu yoyote aliyefungwa kiroho, maana yake ameshushwa, hawezi kuishi kwenye viwango vya kimungu, anakuwa ameshushwa chini. Ili awe juu lazima afunguliwe. Na maandiko yanasema alipo Roho wa Bwana Hapo ndipo penye uhuru. Sasa alipo Roho wa Bwana, maana yake mahali penye uwepo Roho wa Mungu anapojifunua kwenye maisha yako, katika uwepo wake, moja ya kitu anachofanya ni kukuletea uhuru wa kiroho kwenye maisha yako. Kama umenielewa sema amen. Sasa anapoleta uhuru, anamaanisha anafanya nini? Anapoleta uhuru, maana yake anakukweza, anakuinua kutoka chini unapandishwa kwenda juu. Ndio maana anasema ili awakweze kwa wakati wake. Unisikilize, neno awakweze maana yake awainue. Neno awainue maana yake ayabadilishe maisha yako yasiwe ya chini katika ulimwengu wa roho. Maisha yoyote ya chini adui anayafanya anavyojisikia. Maisha yoyote ya chini mtu hawezi kuwa mshindi. Ukiwa maisha ya chini huwezi kuwa mshindi. Ninapozungumza maisha ya chini nazungumza kiroho kwanza. Usitazame kimwili. Maisha yetu yanaanzia rohoni. Maisha yoyote ya chini yanamfanya aliyeko chini asiwe huru. Sasa huyu mtu ili ainuliwe, kanuni ya kwanza na kubwa inasema anyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kwa sababu kuna vitu hata ukiombewa na mtumishi yoyote na nabii yoyote, kama vinakuhitaji wewe kunyenyekea, havitaachia maisha yako mpaka utakapojifunza kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Ukijifunza hivyo, Mungu mwenyewe ndiye anaanza kukupandisha. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa anasema ili akukweze, akuinue, akupandishe, akubadilishe. Sasa angalia neno lingine, akukweze, lakini anasema kwa wakati wake. Wakati wake ni upi? Wakati wake ni upi? Kwa lugha nyingine, wakati wa Mungu wa maisha ya mtu kuinuliwa huwa unafunuliwa zaidi pale ambapo huyu mtu ameamua kujinyenyekesha chini ya mkono wa Bwana. Kwa hiyo usipojinyenyekesha, maana yake huko kuinuliwa kwa wakati wake hakutakuwepo. Wakati wa Mungu, narudia tena, anaposema ili awakweze kwa wakati wake, maana yake wakati wake unafunuliwa kwa mtu aliyejinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Na faida ya kujinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, Mungu akuinue kwa wakati wake. Mungu anapokuinua watu wa Mungu, kutakuwa na vita. Inaweza ikawepo vita ya familia, ikawepo vita mbalimbali. Angalia kitabu cha Ezra. Fungua Biblia, kitabu cha Ezra, nikuonyeshe mambo. Tumalizie hapo. Fungua kitabu cha Ezra. Ezra sura ya 8. Umeiona Ezra sura ya 8? Ezra sura ya 8 umeiona? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia. Angalia mstari wa 21 mpaka 23. Sikiliza kwa makini. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Mstari wa 23. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Sasa sikiliza, Huyu ni kiongozi anaitwa Ezra. Anarudi Jerusalem kwenye taifa lake. Mfalme amemruhusu. Wamebeba vitu mbalimbali wanarudi navyo na watu na kundi la watu. Lakini njia waliokuwa wanapita kulikuwa na maadui wengi. Sasa Ezra alipotoka hakumuomba msaada mfalme, akaamua kuondoka. Maandiko yanasema wakiwa njiani wamefika kwenye mto unaitwa mto Ahava, akawakusanya watu wake, akasema njia hii tunayoiendea watu wa Mungu ni njia ngumu, ndani yake kuna vita ya maadui, maadui hawatachuacha salama, na hapa tuna watoto wetu, lakini tuna mali zetu tulizobeba. Akasema sasa tufunge na kuomba. Tena akasema sio tukufunga, anasema tufunge ili kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta uso wake. Sasa angalia, anasema, anawaambia, anasema tufunge ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Alafu anasema kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Anazungumza nini? Anasema kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya familia, alafu na kwa ajili ya uchumi wetu. Tufunge na kujinyenyekesha. Muomba mfalme msaada wa jeshi. Kwa nini? Kwa sababu nilishamwambia mfalme kwamba mkono wa Mungu uko juu ya watu wamtafutao. Wale watu wote wanaomtafuta Mungu, mkono wa Mungu uko juu yao. Alafu anasema kwa nini unakuwa juu yao? Ili kuwatendea mema. Lakini ghadhabu ya Mungu ni kinyume cha wao wamwachao Mungu. Sasa anaeleza wamefunga wajinyenyekeze mbele za Mungu, watafute njia iliyonyooka kwa ajili yao, familia. Kwa nini wanaomba hivi? Anasema alimwambia hivyo mfalme kwa sababu aliona haya kumwambia mfalme. Aliamua kufunga kwa sababu aliona haya kumwambia mfalme. Mkono wa Mungu u juu yao wamtafutao kuwatendea mema, lakini uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Alafu anasema basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Kwa nini aliwatakabali? Maana yake aliwaisikia. Mtu yoyote anayejinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu, hata akikutana na changamoto, hawakimbilii wanadamu kwanza, anamkimbilia Mungu kwanza. Haleluya, watu wa Mungu. Hata akikutana na shida ya familia, haendi kuomba msaada kwa mtu, anakuwa kama Ezra. Akasema tuliogopa kuomba msaada wa mfalme ili atusaidie na adui njiani, lakini wakaamua kufunga na kujinyenyekesha mbele za Mungu. Na walikuwa wamemwambia maneno ya imani, kila mtu amtafutaye Mungu, mkono wa Mungu uko juu yake. Anaposema mkono wa Mungu, ndio ile sasa mamlaka ya Mungu, ndio ile uwepo wa Mungu, ndio ile nguvu za Mungu zinakuwa juu yake. Amen, amen. Sasa angalia napoenda kumalizia, angalia mstari wa 31, kitabu cha Ezra 31. Mwalimu, kwa nini unazungumza haya yote? Nataka nikuonyeshe kule anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Angalia mstari wa 31, Ezra sura ya 8 31. Anasema ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi. Sikiliza hiyo neno, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutivizia njiani. Baada ya maombi na kukubalika kwenye maombi, anasema mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui.
Maana yake adui alikuwa ameachilia nguvu zake, amepanga kuwadhuru, lakini kwa kuwa mkono wa Bwana, nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu viliambatana na hawa ndugu, Mungu akawaokoa na mkono wa adui. Na mkono wa adui. Ninaposema leo kwenye Agano Jipya, mkono wa adui, adui anavyofanya kazi kwenye familia, kwa watoto wetu, anawatumia mawakala wake kama mkono wake wa kutenda kazi. Anawatumia wachawi, anawatumia waganga, anawatumia washirikina. Mwingine anakasirika tu, kwa nini familia ile wale watoto wanaishi kwa furaha, hawaumuhimu ovyo? Kwa hiyo anaamua kuwatumia wachawi kama sehemu ya mkono wake katika kutenda kazi, kuleta uharibifu kwenye familia. Lakini wazazi na familia iliyojinyenyekesha chini ya mkono wa Bwana, kinachotokea ni kwamba mkono wa Mungu unakuwa juu ya maisha ya hiyo familia ili kuwaokoa na mkono wa adui na wale waviziao. Waviziao ni wale wanaotega mahali huoni. Wewe unatembea, lakini kuna watu wanatega mitego yao mahali ambapo huoni. Wengine wanatega kwa chakula, wengine wanatega njiani, wengine wanatega kazini, wengine wanatega mashuleni. Umewapeleka watoto shule kwa nia njema, lakini wengine huko huko shule wanasema tumegundua kuna watu mwaka huu wanagombea kwenye siasa, lakini hawakuzaliwa na uwezo wa uongozi ndani yao. Wanagundua kwamba kuna watoto wengine ni vidogo kabisa, ila vimezaliwa na uwezo, vimezaliwa na nyota za uongozi. Sasa huyu diwani anaenda kwa mganga, anasema mimi sina nyota ya uongozi, ila nimepitishwa kugombea udiwani, nataka niwe kiongozi. Anasema hamna shida, tutatembelea shule za msingi, tutatembelea shule za sekondari, kule kuna watoto ambao wana nyota za uongozi. Kwa hiyo tukifika kule tutaiba huo uwezo wa watoto, tunawageuza wale watoto wanaanza kuishi bila uwezo wao. Tunachukua huo uwezo kichawi, tunapanda ndani yako ili ukusaidie kuwa diwani. Sasa wanapoenda shule wanakutana na mtoto mmoja wa Mkristo wa AIC ambaye amenyenyekea chini ya mkono wa Bwana, amekabidhi watoto wake kwenye madhabahu ya Mungu. Wanapoenda wakifikiri watachukua ile nyota, wanakutana na wingu la Bwana likiwa limefunika maisha ya hiyo familia. Wanasema watoto wengine, Bwana, tulitamani tuchukue uwezo wake, lakini imeshindikana. Hiyo ndiyo faida ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kama umenielewa sema amen. Haleluya. Wakaokolewa chini ya mikono ya adui na yule mwenye kuvizia. Wengine hawaelewi. Tunapoombea watoto na familia, unaelewa maana yake? Wewe huwezi kuelewa. Mwaka huu tulipoanza, Mungu alituambia kutoka mwaka jana aina ya mwaka tulio nao. Na nilishangaa nilipokuta mmeandika ule mstari. Sisi tulikuwa kwenye mfungo wa siku 40. Mungu akasema huu mwaka ni mwaka wa Bwana kutufanyia nafasi. Amen, amen. Siku 40. Lakini akatueleza kwenye kutufanyia nafasi kutakuwa na vita. Vita nyingine itakuwa vita ya familia. Na akasema kutakuwa na vita ya haki, haki yako, haki yako kuchukuliwa. Yaani una haki alafu haki yako unadhulumiwa. Kutakuwa na vita ya nafasi, watu kuondolewa kwenye nafasi ambazo walipaswa kukaa. Baba anaondolewa kwenye nafasi katika ndoa yake. Mama anaondolewa kwenye nafasi katika familia yake. Kuondolewa kwenye nafasi mbalimbali. Lakini kutakuwa na vita ya kifamilia. Kuna aina ya magonjwa fulani yatakuwa yanaibuka kwenye familia, familia nzima mnauguza. Mnafikiri ni ugonjwa wa kawaida, kumbe umekuja ili kuhakikisha unaipiga familia kwenye eneo la uchumi. Na nikaeleza kile ambacho Mungu alikuwa akituonyesha.
Na alivyokuwa anajaribu kututazamisha na vita ya nafasi, tukawa tunaangalia itatumia sana mambo ya uchawi na ushirikina. Watu watauana, utaona watu wengine wakifa kwa sababu ya kukaa kwenye zile nafasi. Wanakufa vifo vya ghafla, wanakufa ovyo ovyo tu. Watu wanauawa, watu wanapitia vitu vigumu. Kutakuwa na mlipuko wa baadhi ya vitu, yani ugonjwa umetokea tu na hakuna anayejali, watu wanakufa kwa ugonjwa huo na hakuna anayejali. Tukazungumza vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa akitusemesha. Na ndio maana toka mwanzoni sisi mwezi wa kwanza tumekuwa na jukumu la kuombea sana watoto. Na baadhi ya watoto tukiwa tunaombea tunashangaa wengine mapepo yanaripuka. Tayari adui alishaanza kuchukua nafasi kwenye maisha ya watoto. Na wazazi wao wengine ni Wakristo na hawajui. Na ndio maana nakufundisha leo, jifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Mungu aipandishe familia yako. Hakuna atakayeigusa familia yako. Nimekusomea kwenye Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema nasi tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa nini tunalindwa? Ili mpaka wokovu utakapofunuliwa. Sasa angalia kwenye Ezra, anasema hivi, mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi kutulinda, ukatuokoa na mikono ya adui na yule mwenye kutuvizia njiani. Wewe wakati unatembea kawaida, kuna watu wanapanga hila kwa siri ili kuvizia uzao wako, kuvizia familia. Ndio maana lazima ujifunze kumtegemea Mungu na kujiweka chini ya msaada wa nguvu zake. La sivyo, ndio maana unashangaa kuna watoto wameenda shule walikuwa na uwezo, kakirudi nyumbani kanauliza maswali magumu sana. Kanakwambia baba, kanakwambia mama, hivi imekaaje, hivi imekaaje. Akisha kutana na vita tu kule shuleni, wachawi wakishamtembelea huyo mtoto, unashangaa ule uwezo wa kupenda shule umetoweka. Hapendi tena shule. Unashangaa ghafla tu mtoto wa watu haulizi tena yale maswali. Ule uwezo aliozaliwa nao wa kudadisi, wa kutafiti unapotea. Unakuta mtoto ghafla anacheza cheza tu na vitu vya ovyo, haulizi kama mwanzo alivyokuwa anauliza. Unaona mtoto kakiwa kadogo tu kanapenda kuongoza wenzake, kakikutana na wenzake wanacheza, kanapenda kuambia nifuateni mimi. Ghafla baada ya kutembelewa kule shuleni hakafanyi tena vitu vya namna hiyo. Na unafikiri ni kawaida tu. Unasema mtoto wangu amebadilika, sijui nini kimembadilisha, kumbe tayari kashatembelewa. Kuna watu ni watu wazima lakini hawakuzaliwa na uwezo wa kuwa viongozi. Kwa hiyo wanatafuta nyota za watoto ili ziwasaidie kwenye mambo yao kupitia uganga na uchawi. Sasa wewe usipojinyenyekesha kwenye mkono wa Bwana, chini ya mkono wa Bwana, nani atakayekusaidia? Ndio maana unaona anasema mnapojinyenyekesha pale, huku mkimtwisha Bwana fadhaa zenu, masumbufu yenu, mahangaiko yenu, mateso yenu, mkimtwisha Bwana, sio kuyabeba ninyi, mkimtwisha Bwana. Mnamtwisha kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Mnamtwisha Bwana. Huwezi kumtwisha Bwana kama hujanyenyekea chini yake. Hata ukimwambia Bwana yabebe mateso yangu, anashangaa nikubebeaje wakati hauko chini yangu? Unamtwisha Bwana pale ambapo Mungu amekuwa mmiliki kwenye maisha yako na kwenye familia. Unambebesha, alafu kisha mbebesha, yeye ndiye anayeshughulika na mambo yetu. Tena anasema hujishughulisha na mambo yetu. Yaani Mungu anapenda ajishughulishe na watoto wetu, maisha yetu, afya zetu, uchumi wetu. Lakini sharti la kwanza kujinyenyekesha chini ya mkono wake ulio hodari. Mungu akupe neema kuanzia asubuhi ya leo ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekea tu. Mwambie Mungu, nanyenyekea, nahitaji kukutegemea wewe. Mungu hatakuacha. Kasome Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, watu wote waliomtegemea Mungu hajawahi kuwaacha. Kasome. Walipita kwenye mateso sawa, lakini Mungu hakuwaacha. Walikutana na vita na changamoto, lakini Mungu hakuacha. Utapitia mateso, lakini Mungu hatakuacha, atakuokoa. Na maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Kwa nini anamuokoa? Kwa sababu mwenye haki amemtegemea Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Mandarabasha.
Kama umeelewa tupungiane mkono namna hii. Kama umeelewa. Mandoroboshikiriandarabas. Nataka tukaombe. Nataka tuanze na sisi wenyewe kumwambia Mungu atusaidie kunyenyekea. Watu wa Mungu, kunyenyekea. Unajua ukinyenyekea chini ya mkono wake utakuwa kila ukiamka asubuhi unasema, Mungu, mimi najiweka chini yako, yaongoze maisha yangu, yatawale maisha yangu. Ukiwa kazini unaomba hivyo hivyo. Nataka tukaombe ili, alafu tutawaleta watoto hapa mbele, tutawaombea, tunawakabidhi kwa Mungu aliye hai na kuwabariki. Amen, amen. Kama mtoto wako yuko mbali usiogope. Wakati tunaombea hao watoto utakuwa wataja majina hao watoto. Wengine inawezekana wako sekondari, wewe wataje tu majina. Taja majina, taja majina, taja majina kwamba Mungu, watoto wangu wako shule na mimi nawaweka na waunganisha kwenye ibada katika jina la Yesu. Ninawaweka kwenye madhabahu yako, chini ya mkono wako, watetee, waokoe. Amen. Uko tayari kuomba? Funika macho yako, fuatana na mimi maombi haya ambayo tunaenda kuomba wote kwa ujumla. Sema, e Mungu uliye hai. Sema, e Mungu uliye hai, asante kwa neema yako, asante kwa neno lako. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako juu ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ninaomba neema yako inisaidie, e Bwana, siwezi mwenyewe. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, unirehemu e Bwana, kwa namna yoyote ile ambayo sikunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, kwenye eneo lolote ambalo nilitegemea mawazo yangu na uwezo wangu na akili zangu, nikasahau kukutegemea wewe. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninanyenyekea kwako asubuhi ya leo. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu. Na kuanzia leo vitu vyangu vyote, maisha yangu yote nayaweka chini yako, nanyenyekea kwako. Unitawale wewe, uyatawale wewe, uyaongoze wewe, uyalinde wewe wako, katika jina la Yesu. Ruhusu uwepo wako uyamiliki maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Mungu aliye hai. Fungua kinywa chako, omba mwenyewe, omba mwenyewe kwa kumaanisha. Mwambie Bwana, niko tayari, nakupa nafasi kwenye maisha yangu ya miliki. Wewe fungua kinywa chako, omba. Mwambie nakuhitaji wewe kwenye familia yangu, nakuhitaji wewe kwenye maisha yangu, nakuhitaji wewe kwa watoto wangu, nakuhitaji wewe, nakuhitaji wewe kwenye uchumi wangu. Mwambie nanyenyekea kwako. Paza sauti yako, omba mama, omba mtu wa Mungu, omba, omba mwenyewe, paza sauti. Omba mwenyewe, kwa sababu ukinyenyekea yeye atakuokoa na adui zako. Hata wanaokuvizia hawatakuweza. Hao wanaopambana kudidimiza maisha yako hawataweza kuyadidimiza. Kwa pazie Bwana sauti yako katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tumekuja kwenye ibada hii. Asante kwa ajili ya wakina baba hawa, wazee hawa, wanaume hawa, wakina dada hawa, vijana hawa na wakina mama hawa. E Bwana, Katika jina la Yesu tunajinyenyekesha kwako kwa ajili yetu na familia zetu, kama ambavyo Ezra alifanya, nasi tunanyenyekea mbele zako Bwana kwa ajili. Ninakuomba sasa kuanzia asubuhi ya leo, uruhusu nguvu zako ziwe juu ya kila mtu anayenyenyekea kwako, ziwe juu ya familia zao, ziwe juu ya maisha yao, ili kuwapandisha na kuwainua, wasididimizwe na adui zao, katika jina la Yesu aliye hai. Vita ya mwaka huu isiwashinde kwenye familia zao, kwenye afya zao, vita ya haki yao Bwana ukaingilie kati kwa jina la Yesu. Wape kuthibitika katika haki kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Mkono wako Bwana ulio hodari uwe juu yao, uwe juu yetu, uwe juu yao, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mandarabasandarabakora, ili nisiaibike milele, kwa haki yako uniokoe. Mwambie Yesu, nimekukimbilia wewe, uondoe aibu yangu, uondoe aibu kwenye familia, uondoe aibu kwa watoto, uondoe aibu, uondoe aibu kwenye maisha yangu. Kando robosa rikandarabasaya rimandarabasandarabakorabasia, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwepo wako Bwana uje juu ya maisha ya watu wako hawa, uje juu ya familia zao, uje juu ya familia zao, uje juu ya ndoa zao, uje juu ya vipawa vyao, uje juu ya maisha yao. Kandorobosa rikandarabasaka rimandarabasia rikokondorobosa rikandarabasaya, wamekukimbilia wewe ili wasiaibike milele. Ondoa aibu kwenye familia zao, ondoa aibu juu ya vizazi vyao, ondoa aibu juu ya maisha yao. Rapa riandarabasa rikandarapakora rimandarabasaya kandorobosa rikandarabasia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu njoo kwenye hizi familia, Yesu njoo kwenye hizi familia, Yesu njoo, njoo na nguvu zako, maana neno lako linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tunakutaka Bwana na nguvu zako kwenye familia za watu wako. Mandarabosa rimandarabasaya andarabash. Mungu asante, Mungu asante. Andarabash. Mungu asante. Amen. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Biblia inasema na ule mkono wa Bwana uliokuwa pamoja nao ukawaokoa na mikono ya adui zao na watu wenye kuwavizia njiani. Fuatana na mimi maombi haya, sema: E Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema: E Mungu uliye hai, mkono wako Bwana uwe juu ya maisha yangu katika miezi yote hii Iliyobakia kumaliza mwaka huu, ninaomba mkono wako uwe pamoja nami, uwepo wako uwe pamoja nami, nguvu zako ziwe pamoja nami. Kila adui anayewinda maisha yangu, uniokoe Bwana mikononi mwake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hao wanaonivizia kwenye ulimwengu wa roho, wanaopanga hila, wanaoweka mikakati ya kuharibu maisha yangu, ya kuharibu maisha yangu, asubuhi ya leo ninaachilia moto, moto ulao, moto wa Roho Mtakatifu kwenye maficho yao, popote walikojificha, popote walikojificha, ili kufuatilia maisha yangu na ya watoto wangu. Asubuhi ya leo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Ewe adui uliyejificha, uliye karibu na mimi na sikutambui, umebeba roho ya shetani, umekuwa wakala wa giza ili kuharibu maisha yangu na familia yangu. Asubuhi ya leo kwa jina la Yesu naachilia moto, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pigwa na usambaratike, pigwa sambaratika, pigwa sambaratika, pigwa sambaratika kwa jina la Yesu. Ninakuangusha chini, ninakubomoa kwa jina la Yesu. Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye familia, toka kazini kwangu, toka kwenye uchumi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninyi wachawi wakuu wa giza mnaopambana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia, asubuhi ya leo achia familia, achia maisha, achia uchumi, achia familia, achia kazi, achia maisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, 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 toka, achia kwa damu ya Yesu. Omba maombi ya vita dakika moja, omba hayo maombi. Achilia moto kwenye familia, yanatendeka haya. Achilia moto kwa wajukuu zako, watoto wako. Kila adui, mikono ya kichawi iliyogusa maisha yao inakatwa, inasambaratika, wanapigwa, wanasambaratika, wanapigwa, wanasambaratika popote walipojificha, hata kama wanakula na wewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga sambaratisha, piga sambaratisha, piga sambaratisha hayo maficho yao walipojificha. Wanasema hakuna waonaye. Tunaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia zetu. Haya, roho za maadui, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia familia, achia maisha, achia familia, achia maisha yetu kwa damu ya Yesu. Achia shughuli zetu, achia kazi zetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kule kazini, piga kwa watoto wako shuleni, peleka moto, peleka moto kule shuleni, kule shuleni. Kila roho za kichawi zinazofuatilia, zilizotumwa kufuatilia, kupeleleza, kufuatilia, tunazipiga kule shuleni. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Watoto wasogee mbele wakati unaendelea kuomba watoto. Yes, Lord. Kwa kule nyuma tunaingia wote kwenye maombi. Tamka majina ya watoto wako hata kama wako mbali. Mungu anayagusa maisha yao. Unaweza kusema mtoto wangu mimi sio mdogo sana, ni mkubwa. Maadamu unamtambua kama mtoto wako, hata kama anafanya vitu vibaya, tamka jina lake. Mwambie Mungu, okoa mtoto wangu. Amen. Mlinde, bariki. Siku moja hao watoto watashuhudia, na hata mtoto wako aliye mbali atashuhudiwa. Atasema ni Mungu tu nafikiri. Ningefikaje kote huku, ni Mungu tu. Kumbe anasahau kwamba baba yake na mama yake walikuwa wakilitaja jina lake kwenye madhabahu ya Mungu. Funika macho yako, nenda mbele za Mungu kuwaombea watoto. Muombe Mungu awabariki na kuwalinda na kuwatenga mbali na uharibifu. Waweke chini ya mikono, waweke kwenye mikono ya Bwana, waweke chini ya uwepo wa Mungu, wafunikwe na nguvu zake. Mwambie Mungu awatenge mbali na uharibifu wa adui. Mwambie Mungu awaokoe. Haya, nenda mbele za Mungu kule nyuma, nenda mbele za Mungu. Watoto mlioko mbele, funika macho yenu. Wazazi wanapoomba na sisi tunapoomba, mnabarikiwa. Hata kama yuko hapa mbele umemleta, ukisikia kutaja jina lake, taja jina lake ukiwa kule nyuma. Mwambie Mungu, mwanangu fulani, mwanangu fulani, mwanangu fulani, ninawaleta kwenye madhabahu yako. Mbariki, mbariki. Mungu mgeuze, mbadilishe, mtunza maisha yake. Weka hekima ndani yake, weka kukujua wewe. Nakataa kila uharibifu. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Funika macho yenu nyinyi watoto mlioko hapa. Baba, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kila mtoto aliyezaliwa kwenye ulimwengu huu uliruhusu azaliwe akiwa amebeba kusudi jema, na kila mzazi anatarajia kuona mtoto wake anakuwa mtoto mwema, anakuwa mtoto mwenye mafanikio, anakuwa mtoto ambaye ni baraka, sio baraka tu kwa wazazi, lakini baraka kwa familia, lakini baraka kwa taifa, lakini baraka kwa jamii. Hakuna mzazi ambaye anatamani kuzaa mtoto atakayekuwa laana kwenye taifa, atakayekuwa laana kwenye jamii, atakayekuwa laana kwenye familia. Hakuna mzazi e Bwana, hakuna mama e Bwana ambaye amezaa mtoto, ambaye umempa mtoto anayetamani mtoto wake kuharibikiwa. Sasa asubuhi ya leo Bwana, tunawaleta watoto hawa kwenye madhabahu yako. Wengine ni watoto wadogo kabisa, wamebebwa na wazazi wao. Wengine ni watoto wadogo wanatembea wenyewe, wengine wanasoma shule ya msingi, wengine wanasoma sekondari, wengine watoto wao wako mpaka vyuo. He Mungu, wengine wanatajwa na vinywa vya wazazi wao, wanawataja kwenye vinywa vyao, wanasema Bwana, kumbuka na mtoto wangu huyu. Sasa e Mungu uliye hai, wewe uliyesema tukuite na utaitika, utatuonyesha mambo makubwa na makuu tusiyoyajua. Asubuhi ya leo tunakuita Bwana kwa ajili ya watoto hao, kwa ajili ya watoto hao na hao wanaotajwa majina na vinywa vya wazazi wao katika jina la Yesu, na vinywa vya walezi wao katika jina la Yesu. Na huyu mama anayesema kumbuka watoto wangu, watoto wangu wameharibika, na yeye Bwana msikilize asubuhi ya leo. Huyu baba anayesema kumbuka wajukuu zangu, wengine wamekengeuka, wameharibika kabisa, na yeye sikiliza maombi yake. Nguvu zako ziende kwa hao watoto walioko mbali na walioko hapa, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila pando usilolipanda kwenye maisha yao sharti ling'olewe.
Pando la adui, pando la giza, pando la adui, pando la giza, pando la adui, pando la giza lisiwepo tena kwenye maisha yao. Kwa damu ya Yesu tunabariki maisha yao, tunabariki maisha yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaachilia nguvu ya baraka, nguvu ya baraka inapopenya, nguvu ya laana haiwezi kuwepo. Kwa jina la Yesu tunawabariki watoto, tunaachilia nguvu, tunaachilia uweza, tunaachilia nguvu, tunaachilia uweza, nguvu ya baraka, nguvu ya baraka. Mmebarikiwa ninyi kwa jina la yake. Mwombewe, achia maisha yako, nguvu ya baraka juu yako, nguvu ya baraka juu yako, nguvu ya baraka juu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia nguvu ya baraka, naachilia nguvu ya baraka mtoto, naachilia nguvu ya baraka kwa damu ya Yesu. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni sharti ling'olewe, sharti ling'oke. Pando la uharibifu, pando la giza, toeka, toeka kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Yule mtumishi aliyekuwa naomba nilimkuta aanzie kule pamoja na mchungaji. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napanda nguvu ya baraka kwenye maisha yako. Hakuna uharibifu, hakuna laana, hakuna mateso. The mighty name of Jesus. Kashike kifuani yako katoto. The mighty name of Jesus. Nakubariki mtoto, nakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki nguvu ya baraka ndani yako, nguvu ya baraka kwa jina la Yesu. Laana ziko kwa jina la Yesu. Giza lisiwepo. Nguvu ya baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakubariki, nguvu ya baraka iwe juu yako. Hakuna uharibifu, hakuna mateso kwa damu ya Yesu. Giza lisiwepo, giza lisiwepo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia nuru mtoto kwenye maisha yako, nuru iangaze maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya baraka iwe juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya baraka iwe juu yako kuanzia sasa. Wale watoto niliowagusa wanaenda kule nyuma kwa damu ya Yesu. Nguvu ganga, hakuna uharibifu, hakuna mateso kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unatengwa na uharibifu. Umebarikiwa kwa damu ya Yesu. Ninakubariki mtoto, ninakubariki. Nguvu ya baraka iwe juu yako. Tengwa na uharibifu, tengwa na mateso, tengwa na giza. Hakuna uchawi wala uganga popote unapopita kwa jina la Yesu. Kila pando la uharibifu lisiwepo kwenye maisha yako mtoto. Pando lisilopandwa na Mungu halitakuwepo kwenye maisha yako. Ninapanda baraka, ninapanda baraka, ninapanda nuru, ninapanda uzima kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Pando la uharibifu lisiwepo kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya baraka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kashike.